Shokis.
Naitwa Dotto Numbu, nimekuja na ujumbe wa maisha yangu. Napambana ndugu zangu, kila ninachokifanya naona sifanikiwi, najiuliza nimekosea wapi? Nashangaa ndugu zangu.
Baba nalia moyoni, Baba nalia moyoni, kila ninachofanya kionekani, kila ninachofanya kionekani, sijui ni pepo gani ndugu na waeleza, sijui ni pepo gani ndugu na waeleza, anaharibu maisha yangu nashindwa kuelewa, anaharibu maisha yangu nashindwa kuelewa. Nikienda kutafuta kazi mimi sipati, nikienda kutafuta kazi mimi sipati, kila ninapoenda wanielezea, kila ninapoenda wanielezea, ungekuja jana baba hapa ilikuwepo, ungekuja jana baba hapa ilikuwepo. Nikituma maombi ya kazi waninyamazia, nikituma maombi ya kazi waninyamazia.
Kila ninapoenda kuomba kazi waniambia ungekuja jana hapa ilikuwepo. Nikituma maombi nayo wananinyamazia, nashindwa kuelewa ndugu zangu.
Nimejikuta mwanaume, nimeangua kilio kwa sauti kubwa, nimejikuta mwanaume, nimeangua kilio kwa sauti kubwa, majukumu yanikabili nashindwa kuyatatua, majukumu yanikabili nashindwa kuyatatua. Kila kitu ni pesa baba, mfukoni mwangu sina, kila kitu ni pesa baba, mfukoni mwangu sina. Uvivu sina baba yangu, kazini natafuta. Uvivu sina baba yangu, kazini natafuta. Ndivyo hivyo sipati, nashindwa kuelewa. Hivyo hivyo sipati baba, nashindwa kuelewa.
Nimejikuta mwanaume, nimetoa machozi, majukumu yamenikabili na kazi sipati, naumia moyoni. Kwa kweli ni masikitiko, majukumu yananitesa moyoni.
Wengine wamenizarau wanasema zarani, wengine wamenizarau wanasema zarani, akili yangu imechoka wanasema zarani, na wanyamazia kimya nasema moyoni, na wanyamazia kimya nasema moyoni. Wao ni binadamu hawawezi kutabiria hatima ya maisha yangu. Wao ni binadamu hawawezi kutabiria hatima ya maisha yangu. Siku moja Mungu wangu atanyosha mkono wake, siku moja Mungu wangu atanyosha mkono wake, nami nitakuwa tajiri niwe kama wao, nami nitakuwa tajiri niwe kama wao.
Na mimi nitakuwa tajiri niwe kama wao. Najua Mungu wangu atanioshia mkono.
Patia Mungu hawezi kuniacha. Nawaeleza ndugu zangu, maisha ukiyakosea wengine watakuona kama akili yako haifanyi kazi. Nawaeleza siku moja Mungu atanipatia na mimi nitakula vizuri. Siku yangu inakuja. Mungu wangu nina imani hawezi kunitupa. Nina huzuni ndugu zangu, napambana sana, najiuliza mengi, nashindwa kuelewa, sijui ni pepo gani aliyenishikilia, anapotosha maisha yangu, anafunga milango yangu. Nimeamua nisimame nimuombe Mwenyezi. Nina imani ushindi nitaupata. Nina imani hiyo. Mungu ni muweza, hawezi kuniacha. Wengi wamenidharau sana, wanajiuliza wao, huyu kakosea wapi? Wananidharau. Leo nawaeleza, ipo siku Mungu ananiona. Hawawezi kunitabiria wanadamu hatima ya maisha yangu. Mungu anaona. Siku moja nitawaajiri wanaonicheka, watakuja kuomba kazi kwangu. Nawaeleza ndugu zangu, umasikini una mwisho. Siku moja nitakuwa tajiri. Nilishaona watu wengi walikuwa masikini, siku moja ilitimia. Leo hii wanaitwa mabilionea. Nina ushuhuda wa kutosha na kusalimia kaka yangu sehemu za Nyamgogwa, Farasisi, Numbu. Na kusalimia sana kaka yangu pamoja na mdogo wangu Msa Numbu. Namsalimia sana mdogo wangu sehemu za Nyamgogwa.
Nipo napambana. Tumuombe Mungu atujalie, ndugu zangu, siku moja nitafanikiwa. Asante sana ndugu zangu, Mungu awakumbuke, Mungu awaone. Nawapenda sana ndugu zangu, asante sana.